Okay. Ikiwa katika mwendelezo wetu wa simulizi ya kusisimua, simulizi ya kuamsha hisia za mwanadamu, nilikwambia ya kuwa nitakuletea mwendelezo sehemu ya pili katika hadithi yangu ya kusisimua. Nakumbuka tuliishia mahali ambapo mwaka uliisha nikiwa katika hali ile ile. Mume wangu alijitahidi sana, akauza viwanja vyake alivyonunua kipindi cha ujana na kunipeleka mpaka India, lakini haikusaidia. Nilipewa dawa tu kwa ajili ya kukausha jasho ambazo zilinisaidia kidogo, lakini maumivu yalikuwa hayakomi sana. Mwili ulikuwa ukitoka jasho na pia ulikuwa ukikakamana sana. Nakumbuka tulishia maeneo kama hayo. Okay, nazidi kukukumbusha kuwa Gigantic Pro 10 ndiyo habari ya mjini. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kuacha maoni yako ili tuweze kujua mahali gani panapoweza kukutatanisha au kukugusa zaidi. Usisahau kumwambia ndugu au jirani yako, kumwelekeza ya kuwa ni kitu gani kinacho happen huko mtaani. Bila kupoteza muda, yale hayakuwa aina ya maisha ambayo nilipanga kuishi katika ndoa. Kila nilichokuwa nikikiwaza kilikuwa kinyume chake. Nilimwonea sana mume wangu huruma, kwani badala ya kuwa mume alibadilika na kuwa nesi. Muda ulikuwa unaenda, kama mtoto wa kwanza nyumbani kwao, wazazi walishakata tamaa. Walihitaji mjukuu na kila siku walimsumbua kutafuta mke mwingine. Hata mimi nilitamani aoe mke mwingine na hata atafute kimada wa kumtuliza hisia zake, kwani tangu kuoana tulikuwa hatujawahi kutana kimwili, kwamba mwaka uliisha bila mimi na mume wangu kufanya mapenzi. Siku moja uvumilivu ulinishinda na nikiwa katika maumivu makali, nilimshauri sana mume wangu, na pia nilimshauri kuwasikiliza ndugu zake na kutafuta hata mke mwingine ambaye anaweza akazaa naye, kwani mimi sikuwa na dalili za kupona. Of course, mume wangu aliniangalia kwa huzuni kisha akaniuliza, unataka kuniambia kama ni mimi ningekuwa kwenye hali kama hiyo na wewe ungeniacha ungetafuta mwanaume mwingine? Jibu lake lilikuwa rahisi, hapana, wewe ni mume wangu nakupenda sana. Niliongea kwa sauti ya unyonge lakini ya kumaanisha. Sasa kama ni hivyo, mbona mimi unataka nikusaliti? Nilitulia kidogo na kumwambia, lakini wewe ni mwanaume, una hisia. Si wanawake tunaweza kuvumilia, lakini wewe ni mwanaume, wazazi wako wanataka wajukuu. Mimi siwezi kupona leo wala kesho. Oa mwanamke mwingine, hata kama hutaniacha nitafurahi kukuona unafurahia na pia unafuraha katika maisha yako. Nilijitahidi kujibu kwa sauti ya kutetemeka na kukata tamaa. Bashiri aliniangalia machoni kwa muda mrefu kisha akaniuliza, hivi kuna fomu ambazo ulijaza kufanya maombi ya huu ugonjwa kwa Mungu? Aliuliza swali ambalo sikupata hata jibu lake. Mimi ndiyo napaswa kukuonea huruma kutokana na maumivu ulionayo, sio wewe kunionea huruma eti nahitaji mwanamke wa kutuliza hisia zangu au mtoto ili na mimi nionekane mwanaume. Kama siwezi kuvumilia hisia za mwili wangu kwa sababu ya ugonjwa, basi sipaswi hata kuitwa mwanaume. Achilia mbali mume wako. Aliongea maneno ambayo yalinipa faraja na kunifanya niendelee kupigana bila kukata tamaa. Miaka miwili ilipita hali yangu ikiwa bado haijatengamaa. Nilitamani kukata tamaa, lakini kila siku mume wangu alinipa nguvu ya kuendelea kupambana. Tuliendelea kwenye maombi na kutumia dawa mbalimbali za hospitali na za kienyeji, lakini haikusaidia. Watu wengi waliamini nimelogwa, lakini kutokana na imani nilimkabidhi Mungu awe mwamuzi wa maisha yangu yote. Siku moja mume wangu alikuja na mzee mmoja pale nyumbani. Wakati huo sikuwa najua alimpata wapi yule mzee. Alikaa nyumbani pale kwa miezi 6, akiondoka mara moja moja na kukaa kama siku 4 au 5 na kurejea. Alikuwa akija na dawa za kienyeji na kunikanda, kunichemsha. Pia aliniambia baadhi ya dawa niweze kunywa. Dawa zilikuwa ni chungu kweli kweli, na kusema kweli ilikuwa ni kama adhabu, kwani ilikuwa ni kutwa mara 3 na kukandwa tena na dawa za moto. Ukichanganya na maumivu, basi ilikuwa kazi sana, lakini sikuwa na namna, ibidi tu niweze kuvumilia. Kweli miezi 6 ile nilianza kupata nafuu, maumivu yaliisha kabisa, ingawa bado nilikuwa siwezi kunyanyuka. Miguu haikuwa ikitoa maji tena wala kukakamaa. Niliweza kukunja, lakini sikuwa na nguvu ya kusimama. Baada ya kupata nafuu, Ila yule mzee alituambia kuwa ameshafanya kazi yake yaliyo ndani ya uwezo wake, sasa kilichobaki ni kumwachia Mwenyezi Mungu. Alinipa dawa za kunywa na kumpa mume wangu jukumu la kunifanyisha mazoezi. Hali yangu ilianza kutengamaa. Kila siku asubuhi na jioni mume wangu alikuwa akinifanyisha mazoezi. Kwa mara ya kwanza tangu kuingia kwenye ndoa, niliweza kumwangalia mume wangu na kuanza kumwona kama alivyo bila maumivu. Siku moja wakati akinifanyisha mazoezi, nilimkodolea macho. Alikuwa amekonda kupita kiasi. Kusema kweli, kila siku nilikuwa naye, lakini siku ile ndio niliona tofauti. Yaani alikuwa amepungua na kuwa kama mtoto. Uso wake ulionekana hauna nuru, ingawa kila mara alikuwa akilazimisha tabasamu, lakini alionekana kweli na mawazo. Nilijipa moyo nikiamini labda ni sababu ya ugonjwa wangu ndio ulikuwa unamaliza kutokana na mawazo. Siku nilimwomba kuangalia picha zetu za harusi. Kweli alikuwa amekonda sana kuliko hata nilivyowaza awali. Nilishindwa kuvumilia na kumuuliza nini kilikuwa kinakusumbua tofauti na hali yangu. Alishia kutabasamu na kusema hakuna kitu, hakuna kitu, ni maisha tu. Nikipona na yeye atakuwa sawa. Lakini ukweli mume wangu hakuja kuwa sawa tena. Siku moja mume wangu aliingia chumbani. Nishaanza kupata nafuu, ingawa bado nilikuwa siwezi kunyanyuka wala kufanya chochote. Alionekana kuwa na huzuni kuliko kawaida yake. Ingawa alijaribu kutabasamu, lakini nilimwona kabisa akilengwa lengwa na machozi. Aliongea na kunikalisha kitandani, kisha na yeye akakaa pembeni yangu na kuniambia, mke wangu, kuna kitu naomba unisaidie, yaani uniahidi kukifanya, nakuomba sana. Unaahidi kitu hicho, na hata iweje usije kubadilisha mawazo, naomba sana. Aliongea huku akilengwa lengwa na machozi. Nilimwambia hakuna hata haja ya kuuliza, nilikuwa tayari kufanya kitu chochote. Alisisitiza niahidi kufanya, na mimi niliahidi huku nikinyanyua mikono yangu kumkumbatia. Mke wangu, naomba nikifa uolewe tena, na kama Mungu akikujalia mtoto, basi kama ni wa kiume umpe jina langu, na kama ni wa kike basi jina la kati liwe la kwangu. Aliongea machozi yakimtoka. Sikutaka kumsikiliza kwa nini anaongelea kufa. Nilijaribu kumtuliza, lakini aliniomba nimwahidi hicho kitu. Alirudia zaidi ya mara 10. Ndipo nilipomwahidi kuwa nitafanya hivyo. Baada ya kumwahidi, aliniambia kuwa yeye hawezi ishi muda mrefu. Aliamua kunificha, lakini anajua hana muda, hivyo kuamua kuniambia mwaka mmoja uliopita aligundulika kuwa okay. Gigantic Protein ndo habari ya mjini. Tunazidi kuambia ya kuwa mwendelezo wa hii simulizi au hadithi ya kusisimua upo. So usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na mtangazaji wako Godfrey Mwang'onda. Nadhani ya kuwa mwendelezo wetu unazidi kwenda vizuri. Sijui nini kitakachoenda kutokea huko mbele. Asante sana. Niko na wewe, tuko pamoja. Watch out, mwendelezo katika sehemu ya tatu. Ya, tunaingia sehemu ya tatu sasa. So fuatilia kipengele namba 3. Nadhani tutakutana pia na mtangazaji wako Godfrey Mwang'onda. Usichoke. Thank you.